Ulipiga picha,
Sawa sawa.
unathibitisha kabisa kabisa ulikuwa polling station 2 ya Sianyi, sio 1.
Two. Ndio, sio one.
Kwa hivyo hii paragraph 1 ya affidavit yako ni uongo. Hii ni uongo.
Hapo hapo mimi hapo nilikuwa tu.
Sema ni uongo ama si uongo? Ni uongo. Hiyo paragraph 1 ni uongo.
Hapo siamini.
Nakuuliza ni uongo ama si uongo?
Hapo ni uongo.
Ni uongo. Alright.
Ni uongo?
Mimi nilikuwa tu.
Hmm?
Hebu enda page 2 ya hiyo affidavit.
Page.
2. Yes, page 2 yake. Hebu enda paragraph 10. Umesema nini hapo? Soma paragraph 10 tafadhali.
But what is deponent here is true to the best of my knowledge, information and belief.
Okay. Umesema ile yote iko hapo ni ukweli mtupu, si ndio? Na umeweka kidole yako hapo. Ni sawa? Uliweka kidole kwa hii affidavit?
Ndio.
Ulisign? Ulisign ukiwa wapi? Rudi hapa kwa mic, tuambie mahali ulikuwa ukisign hiyo affidavit yako. Ulienda Nairobi kusign ama ulisainia wapi?
Sana.
Ulisaini ukiwa wapi?
E.
Ulikuwa wapi ukisaini hii affidavit?
Kanyumbora.
Kanyuambora.
Ndio.
Mbele ya wakili.
Ndio.
Wakili mgani?
Sikumbuki jina yake.
Ni mmoja wao wako hapa? Ni mmoja wao wakili wako hapa?
Ndio, ndio.
Mgani?
Naitwa George.
Mgani sasa? Mwenye ameketi, mwenye amesimama na eh?
Ameketi. Ameketi.
Katikati, kando kando, mgani?
Hapo mwisho.
Mwenye amesimama, mwenye ameketi,
Hapana. Ndio.
Karudhui.
Ha?
Huyo Karudhui ndio ulikuwa mbele yake.
Karudhu sijui.
Huyu yule mwenye ameketi hapo ni nani?
Oh, huyu.
Mgani?
Huyu madam.
Oh, huyu madam.
Oh.
Huyu.
Sorry. Maybe, my lord, Adrian, for the fourth, eh?
Yes.
Maybe we could request the witness to go and just tap at the person.
That's fine. That would be okay. There's no problem with that.
Yeah, enda uguze kwa shoulder yule mtu ambaye unasema.
Yes, tafadhali. Enda utuoneshe wakili mwenye ulienda kusaini affidavit kwake.
Mguze tu kwa mabega.
Aha. Okay. Sawa. Hiyo signature ni yako?
Gani?
Hiyo signature iko kwa hiyo affidavit?
Ndio.
Ni yako? Kabisa, umeconfirm ni yako?
Yangu.
Okay. Huyu wakili kwa hii muhuri anaitwa nani? Tusomee jina ya huyo wakili. Sasa umetuonyesha mwenye ilikuwa mbele yake, tusomee jina ya wakili hapo. Anaitwa nani huyo?
Julia.
Soma jina yake. Kwa hii muhuri.
Julia Njia. Julia na Njiro.
Julius Wanjiru.
Ndio.
Is that correct? Julia Wanjiru. Si ndivyo inasema?
Ndio.
Huyu wakili umetuonesha anaitwa Julia Wanjiru.
Ndio hapo.
Haujui jina ya wakili yako? Alright. So hii affidavit ni wewe ulisign?
Mimi ni shahidi.
Ni wewe ulisign?
Ndio.
Haya, umeonyeshwa form 34, 35A na wakili wa IEBC. Ndio to save time, my lord, I'm referring to page 69 at the top of IEBC document.
Ndio.
Angalia hii signature hapa. Ulisema hiyo ripoti ni yako. Hiyo ni signature yako hapo kwa hiyo ni signature yako. Inafanana na yenye iko kwa affidavit? Zinafanana? Zinafanana ndio nakuuliza. Eh?
Hapana.
Ongea kwa microphone.
Hapana, hapana.
Hazifanani.
Ndio.
Kati ya hizi documents mbili,
Ndio.
hii form 35A na hiyo affidavit, ni gani ulisign wewe mwenyewe?
Hiyo inaonekana hiyo.
Ulisign hii ya IEBC au kusign hii?
Na hii ni sahihi.
Kwa hivyo kuna signature mbili.
Hii ni jina.
Alright.
Oh, ulisign zote mbili.
Ndio.
Kwa hivyo zote ni zako.
Ni zangu.
Asante.
Hii ya form 35 ni yako na hii ni yako.
Ndio.
Alright. Sasa hii ya form 35A inaonyesha ni Sianyi Polling Station 1. Na kwa affidavit umesema ulikuwa agent kwa Sianyi 2.
Ndio. Ilikuwa
So ni gani inasema ukweli?
mimi nilikuwa tu.
Ulikuwa 2. Alright. Kwa hivyo haujui nini ilifanyika Sianyi 1.
Ndio.
Haujui kabisa.
Hapa.
Alright.
Counsel, show him this form 35A from Sianyi 1.
Yes, my lord. Yes, I've just shown him.
Yeah.
Shahidi.
Just let him confirm. Mahali unaona jina yako ni namba 2 hapo, si ndio?
Namba 2.
Hii ni jina yako. ID yako ni ngapi?
Hiyo kitambulisho ni yako?
Tuambie ID yako.
ID.
ID yako ni ngapi? Tuambie Fed, usisome hapo. Sitaki usome.
Yangu ID yangu ni 288
288 525 69.
525 69. Ndio.
Alright.
Na hiyo signature ni yako?
Sasa
Signature.
hiyo iko hapo, ni yako. Ni yako. Haijasema uongo.
Hapo.
Hiyo ndio ID yako.
Ndio ni ID yangu.
Hiyo ni ID yako.
Ndio.
Na hiyo ni namba yako ya simu. Ni namba yako hiyo.
Ndio. Hii ni yangu namba.
Na signature pia ni yako.
Hiyo signature ni yangu.
Haya, sasa twende Sianyi 2. Tuoneshe jina yako kwa Sianyi 2 sasa. Mahali unasema ulikuwa.
Senti.
Yes. Onyesha sisi jina yako.
Senti ni
Hii sasa. Wapi jina yako kwa Sianyi 2 yenye unasema ulikuwa? Iko jina yako?
hapa senti ya pili.
Hakuna jina yako.
Ndio.
So ulikuwa Sianyi 1 ama Sianyi 2? Once again. Ulikuwa Sianyi 1 ama Sianyi 2?
Mimi nilikuwa senti tu, lakini inaonekana si ya nyumbani hapo.
Sianyi 2. Wewe ulikuwa Sianyi 2. Na hiyo ndio ushahidi yako.
Lakini inaonekana
Okay. Sasa juu ulikuwa Sianyi 2, ni wapi uliona hawa watu assisted voters wengi? Uliwaona wapi?
Siani?
2, hiyo Sianyi 2 nasema ulikuwa. Uliona wangapi hawa assisted voters?
Kwa kituo.
We mwenyewe unasema uliona watu wengi sana. Paragraph 3 of your affidavit. Unasema you saw heavy influx of assisted voters. Ni wangapi uliona?
Siwezi kumbuka ni wangapi.
Huwezi kumbuka ni wangapi.
Ndio.
Na uliona wakiandikwa na presiding officer?
Kuandikwa?
Wakati mtu akikuja ako assisted, uliona wakiandikwa mahali?
Hapana.
Hawakuandikwa mahali.
Ndio.
Kwa hivyo ulijuaje walikuwa wengi?
Nilikuwa na kuangana tu na macho.
Ulikuwa unawaona na macho.
Ndio.
Alright. Lakini hujui uliona wangapi?
Ndio.
Haujui
Sijui na wangapi lakini walikuwa.
walikuwa.
Ndio.
Na umesema kwamba mkiona wakikuja na mtu akiwasaidia, mlikuwa mnatembea pale wanapiga kura.
Ndio.
Aha.
Kama agent.
Kama agent.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unaenda hapo?
Nithibitishe ama penye anaelekeza ni ya ukweli ama ni uongo.
Nani alikuruhusu ufanye hiyo?
Si, tulikuwa tume PO alikuwa PO.
Nani alikuruhusu? PO anaitwa nani mwenye mlikuwa naye?
Hata sikumbuki jina yake. Labda
Alright. Na umesema umesoma mpaka wapi?
Form 4.
Form 4.
Ndio.
Ulikuwa shule gani?
Wachoro Boys.
Wachoro Boys.
Ndio.
Mwaka gani?
Kutoka 205
Mpaka lini?
209
209.
26 26, sorry, 26 mpaka 29.
206 mpaka 209.
Mpaka 29.
Alright. Na ulipata grade gani?
D plus.
D+.
Ndio.
Alright. Kuna mahali uliandika kwa hiyo results ya kuonesha kwamba haukufurahishwa na uchaguzi hapo Sianyi?
Hapana tu tulikataliwa kuandika mahali.
Uliandika mahali? Ndio nimekuuliza.
Hapana, hapana.
Ulituma ujumbe kwa Karish kumwambia nini naendelea?
Hapana, sikutuma.
Haukutuma.
Ndio.
Ulituma kwa chief agent?
Hapana.
Haukutuma.
Ndio.
Kwa hivyo ulitumia nani?
Mimi?
Yes. Kuna ujumbe wote ulitumia mtu?
Hapana, sikutuma na sikutumia mtu. Ndio.
Haukutumia mtu ujumbe wowote na haukuandika mahali popote.
Ndio. Sikuandika mahali.
Okay. Na wakati results zimetangazwa pale, zimehesabiwa, haukusema uko na shida mahali popote?
Kwa PO ni niliambia.
Nakuuliza kama uliandika.
Hapana, sikuandika mahali.
Haukuandika.
Ndio.
Na haukutumia Karish ukamwambia sijaridhika na results? Haukumwambia?
Hiyo wakati sikumwambia wakati.
Haukumwambia. Na hukuambia chief agent?
Ndio. Nilimwambia kesho baada ya uchaguzi.
Ulimwambia baada ya uchaguzi.
Ndio.
Alright. Na ndio sababu uko hapa.
Ndio.
Alright. Kwa hivyo ushahidi wako ni makosa gani ilifanyika mahali ulikuwa station?
Hiyo kutoa hiyo makaratasi ndio ni hiyo makaratasi ilikuwa imebaki kwa hiyo booklet kutolewa na inawekwa kwa box nyingine ilikuwa kando na ile ya kuweka hizi ballots zenye zimechaguana.
Hiyo tu ndio makosa uliona. Hiyo peke yake.
Hiyo ndio makosa nilifanya.
Hakuna ingine.
Sina makosa ingine.
Hakuna makosa ingine uliona.
Ndio.
Alright. Na uliuliza ni nini hizo zimetolewa zikifungwa hizo bundles unasema?
Niliuliza.
Uliuliza nani?
Hiyo PO alikuwa kwa hiyo kituo.
Aha, alikuelezea nini?
Mimi aliniambia hizo makaratasi wameambiwa, wameelekezwa wasitoe, wasikae kwa hiyo booklet, sitolewe, sifungwe into bundles 50-50, siwekwe kwa box nyingine hapo ikiwa kando na hiyo nyingine.
Yes. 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 Okay.
Alinijibu.
Na hizo zilifungwa, haikuwekwa pamoja na kura ambazo zilipigwa.
Hapana.
Hazikuwekwa pamoja.
Asikuwekwa pamoja.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo hauna shida na ile kura Kariuki alipata Sianyi.
Hapana, hapana, sina shida.
Hauna shida kabisa.
Hapa sina shida.
Okay.
Ndio.
Hata ingawa hujui ulikuwa station gani.
Ndio.
Ndivyo.